Mfano wa dunia kwetu sisi, mmoja akaupigia mfano wa kijana alokuwa akibembelezwa sana na babake aoe, lakini yule kijana jambo la kuoa haliko kwenye akili. Kila akiambiwa, mwanangu, umefika muda kuoa wewe, nasubiri wajukuu, naambia baba, bwana subiri bwana, na digrii moja sijaikamilisha. Akipata ya pili asema nina ya tatu, naisubiri. Siku moja yule bwana ametoka kwenye safari zake, yule kijana kapambana na msichana mrembo kweli, mrembo bimaana alkalima. Yule kijana akashindwa, akasema, leo dua ya babangu imepokelewa, huyu anitoki, ni yeye leo. Kamuuliza, wewe waishi wapi, kwenu ni wapi? Kamweleza. Sawa, mbio mpaka kwa babake. Kamwambia, baba, ile ndoto yako leo imetimia, nimemuona msichana mashaallah, ehe, huyu ndiye awe mke wangu. Baba kwa furaha sema, hakuna kungojea, nipeleke kwao sasa hivi. Wakatoka na babake ili baba afanye mipango ya posa. Baba alipokiona chombo, alipomuona msichana, akamwambia, mwanangu, huyu hakufai. Hanifai vipi baba, ana aibu gani? Hapana, huyu ataka mtu mwenye uwezo, khibra, experience. Huyu anastahiki kuolewa na mimi, sio wewe mwanangu. Chombo hiki ukiwezi. Ah, baba, balaa zote hizi siku zote wanihimiza kuoa, leo nikipata mke atakumchukua wewe. Wakaondoka na ugomvi pale mpaka ikawa vita baba na mwana. Bahati mzuri wapita askari pale, polisi, waona watu wagombana, kamata. Wakapelekwa kituoni. Kesi ikasikizwa na mkubwa wa polisi pale, akisikiliza ni msichana. Msichana huyo uko vipi mpaka mkapigana baba na mtoto? Hebu aletwe. Alipomuona asema, huyu ataka security, huyu si bibi wa kuachwa hivi, huyu atakawe na ulinzi na nini, kwa hivyo mimi ndio nastahiki nimuoe. Vita vikazidi kukua. Kesi ikaenda kwa waziri, ikafika paka kwa amiri. Kila anayemuona asema, ah, huyu ni wangu. Msichana akaona hii ni hasara itatokea hapo, akamwambia, mimi nataka kutoa uamuzi sahihi. Nyote mwataka kunioa mimi na siwezi kuchagua mmoja, lakini kuna mashindano hapa, munifukuze mbio, atakaye nikamata ni wake. Baba hapa siaona ashatoka, ana mbio kushinda mtoto. Ikawa mashindano ni afukuzwe. Kumbe yule msichana ni mpango wake, ametengeneza mahandaki, ameyafunika funika barabara fulani. Sasa anakimbia kula kwenye handaki, waruka, jamaa wamfukuza ndani ya shimo, ndani ya shimo, mpaka wote wakamalizika bila kuolewa. Msichana huu mimi tunayemfukuza mimi na wewe, na mahandaki ni kaburi. Msichana mwenyewe aitwa dunia. Sote twaifukuza dunia na dunia tutumbukiza makaburini asubuhi na jioni, au si kweli? Wanadamu wazee kwa vijana wote waifukuza dunia, lakini na dunia kila leo yazika mtu, kila leo yazika mtu, na haturudi nyuma. Wewe wamzika mwenzako, uko makaburini, wapanga mpango wa kuikamata dunia. Lakini na huyu msichana barabara, sasa njoo tu, liko shimo lako ninakuwekea.